Zamile uzahlukanisa ayibahluleka abaphansi bavumile.
Sitaki uongee chochote, nitakuzimia sigara kwenye jicho unaone mtu hatari hapa kijijini. Wewe ni kiongozi wetu hapa, wewe ndo mwenyekiti wa mtaa, lakini vitu unavyofanya ni vya kimama. Ni sawasawa familia akisimama mama ndo anaendesha. It is nonsense, hatumove kokote. Kudadeki mtaa wote huu tunasikia harufu mbaya kwa sababu yako. Hujafanya maamuzi kwenye ile nyumba. Haya, kwa nini kama kiongozi usigae barakoa? Nipe majibu. Sikiliza, sikiliza mwenyekiti, kuna vitu ambavyo wewe inawezekana vijui. Hii dunia hii uongozi unachaguliwa kwa demokrasi, lakini kuna baadhi ya sehemu tunafanya kama wafalme. Kwa hiyo naweza nikakutovuga kisu kwenye jicho nikakuangamiza, alafu mimi ndo nita take over nikachukua madaraka kama movie tu za wazungu unavyoona, ni Sterling akimwoja jambazi anachukua himaya yake. Imeleka. Nataka nikuletee ambush. Wewe umeshindwa kutuongoza, nimaliza neno wewe.
Sasa baba, sawa, mimi ni mwenyekiti. Sasa nakupa sasa uwenyekiti wewe, niongoze unavyotaka wewe.
Hapo umeongea. Sikiliza, serikali yoyote inamilikiwa na wafanyabiashara wakubwa, imeleweka. Kwa hiyo hapa mimi ndo muuza bangi wa mtaa huu, nataka nikuelekeze maelekezo sasa kama mfanyabiashara mkubwa kwenye hichi kijiji. You understand?
Sam na wadogo wako, kama nilivyowaambia, ndugu yenu hajafa.
Mama.
Hapa tunamsubiria tu shangazi yenu, ataamka muda sio mrefu. Kaeni hapa hapa. Samuel, wewe ni mkubwa, naomba uangalie wadogo zako
Sawa mama.
wasiondoke. Kila kitu watakachohitaji nitawaletea hapa hapa.
Haina shida.
Asiingie mtu yoyote humu ndani, kaeni nyinyi peke yenu.
Mama, lakini mimi naogopa.
Kelele huko, muone kwanza. Unaogopa? Unaogopa nini tena? Wewe ndio chanzo hata cha kukosea masharti. Unamwogopa wewe, anakutafuna huyu, anakung'ata huyu. Samuel, ni marufuku mtoto yoyote hapa kutoka.
Sawa.
Chochote atakachohitaji nitawaleteeni hapa hapa. Je, una tabia ya kwenda kuokota sijui siso? Marufuku. Unanielewa je? Wewe pia. Hapa tu nimeingia naona vidada vikipita hapa unavitolea macho. Ni marufuku. Unanielewa wewe?
Lakini mama,
Lakini nini? Nishasema sitaki ujinga. Kaeni hapa mtulie. Kama ni chakula mtaletewa hapa. Hata maji ya kunywa pia. Asiende mtu hata chooni bila ruksa yangu. Mnanielewa?
Lakini mama, mimi na siku 6 niko hapa, mambo yangu mengi sijafanya. Tutakaa hapa mpaka lini? Mtoto bora tu angezikwa.
Siku 6? Yaani unazungumzia siku 6? Siku 6 ni chache sana. Hata ukifika mwezi, hata miezi 2, mtoto wa kwangu, labda sio mimi, mwanangu hazikwi. Mwanangu hajafa. Mnanifahamu fika kama huyu ndio mwanangu kipenzi. Mnaniambia nikamzike? Edina, marufuku kutoka nje.
Mama, hebu asikilize basi hata watoto wako.
Mama, una uhakika kaka hajafa?
Hapana, mwanangu hajafa.
Mono nhliziyo yami, sabona nhliziyo yami, mono mono nhliziyo, sabona nhliziyo yami. Awuyimo ngoba engoba uyahluleka yena.
Hilo limeeleweka.
Good, good. Umeanza kuunderstand, unaingia kwenye formula na kuelekeza. Hii serikali ya Tanzania, watu ambao wanamweka juu Mama Samia ni watu kama kina Mo, kina Balesa au watu wenye hela hela. Kwa hiyo kwenye kijiji kidogo kama hichi, mimi ndo nasimama kama mfanyabiashara mkubwa.
Hilo limeeleweka kijana wangu.
Sasa sikia, ule mwili ule unatakiwa utoe maamuzi haya ambayo mimi nakupa mimi. Ule mwili inatakiwa familia ilazimishwe iule, kama walikuwa wanahifadhi kama nyama ili wale waule. Kama haiwezekani, maamuzi ni machache tu. Kamata mama, funga kamba. Kamata yote anayeleta mgomo mgomo, tia kamba. Halafu sisi wana tuache tukazike, tuachane na hii harufu mtaani, tumechoka.
Sawa kijana wangu, nimekuelewa. Hili swala ngoja nikalishughulikie. Lakini mambo ya kunizimia sigara kwenye jicho na hicho kisu, utanitoa, utakuwa nani ulemavu kijana wangu mimi.
Sasa umeweza kukaa kwenye reli zangu. Mimi ndo mfanyabiashara mkubwa hapa wa Bange, na ole wako nisikie unaongea kwa watu,
Majukumu yote nimekupa kijana wangu, uyashughulikie wewe. Sawa kijana wangu, mimi nimekuelewa, yaishe.
kwa sababu mimi ndo nitakuendeshea hapa shughuli ndogo ndogo zozote za uongozi nitakuwa nakupa mimi. Ushaelewa? Mipango yote ya kuhakikisha kijiji kinasonga nitakuwa nakuelekeza mimi.
Majukumu yote nimekupa kijana wangu.
Nakubali. Naenda kaongea na vijana.
Yaani vijana kama hawa ukiwapa nchi ndio wataiharibu kabisa yani. Hey.
Kwa mamba, unajua laiti mimi ningekuwa mbali, haya hata singeniumiza akili.
Naam. Ndio.
Lakini tunaishi umuhumu, afu hii harufu inatukera.
Kwa nini?
Mwangu yani tumpata taarifa kuwa mtu kaisha kufa muda tu. Afu bi mkubwa analeta michongo yake ambaye tumuelewe. Sijui anafikiria vipi hilo.
Harufu kali mno. Sasa sijui tunafanyaje kuhusu jambo hili.
Mbona unajua nini?
Ndio.
Ule bi mkubwa mimi nahisi atakuwa mchawi mchawi. Maiwezekani mtu kama kaisha kufa si azikwe, ataka mle nyama au?
Kwa mwanangu, mimi nikwambie kitu. Huyu mama nilisikia kwamba kuwa ni mshirikina. Unaona bwana? Kwa hiyo hata sijui nikwambiaje, maana ni mshirikina vibaya mno. Na huyu mtoto akamfanya siri, amekufa. Kwa hiyo hahitaji kwamba kwenda kuzikwa. Sasa sijui tunafanyaje katika jambo hili. Hata mimi hapo ndo najiuliza, sijui kwa sababu gani afu mpaka dakika hii hatuelewi.
Kwa vipi?
Fresh.
Kwa hiyo sasa hapo hivyo Wakibu, hivi swala la hiyo maiti hiyo harufu yake unaionaje?
Inatia kero mtaani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani roho inaniuma kweli, yani yule dogo. Yaani kila nikimtuma kitu analeta. Nikimtuma maembe. Yaani kila kitu yani analeta. Inaniuma kweli roho.
Unamuelewa kweli huyo?
Mwanangu mimi sikuelewi ujue.
Yaani mambo unawaza kula, tunaongea kuhusu masuala ya harufu, masuala ya kula ya nini ya mtu kaisha kufa huyo.
Mapanya! Mapanya! Hebu njoo nje tuongee kidogo. Nimerudi tena kwa mara ya tatu mama Panya. Wananzengo wanalalamika. Wanauliza wanazika lini? Harufu imeshatapakaa mtaani hapa mama Panya. Labda kama kuna utaratibu wamekupa ndugu zako, kama kusafisha basi msafirishe mkazike mama Panya.
Mlisikia ukunga wote nimepiga humu ndani? Niliwakuja kuomba msaada kwa mje mnisaidie, nina msiba. Eh? Mnasema mnasikia harufu. Mnasikia harufu ya nini? Hamna vyoo, hamna mizoga. Ila tu umeona mzoga ni mwanangu. Sina msiba nyumbani kwangu. Tena nakukatalia kwa mara nyingine, sina msiba nyumbani kwangu.
Nzengo wote hawa hapa unaowaona hapa wote wameniandama mimi mwenyekiti wa hapa.
Ndio nishakwambia, sijamuita mtu yoyote kwenye nyumba yangu. Naombeni mniache na nyumba yangu.
Kwa hiyo mama Panya, tusameheane kwa haya.
Tena mwenyekiti, naomba ujiheshimu. Na ndiyo maana hata siku ya uchaguzi sikupoteza muda wangu kuja kukuchagua wewe, kwa sababu nilijua huna akili. Mtu hajapiga kelele, mnakuja kujazana. Mnajazana nini?
Ha? Basi naomba uwape utaratibu sasa, kama kuzika wakazike, kama kusafirisha basi wakusindikize.
Marufuku kuja nyumbani kwangu kwa kitu ambacho hujaitwa. Niache na familia yangu.
Mama, tusameheane mama.
Ondoka huko. Mwehu, tunachagua viongozi wasiokuwa na akili.
Vijana, habari zenu?
Naam. Salama.
Marhaba. Habari yako vijana?
Salama.
Sasa nisikilizeni vijana.
Ndio.
Hivi tukio lililotokea hapa kwenye mtaa mnaliona?
Ndio.
Ndio.
Mmeliona?
Ndio.
Sasa tunatakiwa yule mama kamatwe, afungwe kamba, sisi twende tukazike. Mmenielewa? Mmenielewa nyinyi vijana?
Binafsi nilikuwa nafikiria sana swala hilo. Na nafurahishwa sana na maamuzi yako mwenyekiti. Maana tumechoshwa pia na harufu ya nani ya hiyo maiti. Kwa nadhani tutafanyia kazi swala hilo.
Sasa mkamkamate mama, afungwe kamba, sisi twende tukazike. Mimi nishamaliza. Nawategemea vijana.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa, tutalifanyia kazi jambo hilo.
Sawa.
Mlifanyie kazi haraka.
Sawa.
Sawa mwenyekiti.
Awungizwe ngithi mawungangedluli Jesu, mawungangedluli Jesu embusweni izwa ma oh, ah, awulapho awulapho lapho abakhe hey, hey, hey. Awungizwe angithi mawungangedluli Jesu wami, mawungangedluli Jesu, yeah, izwa mazwi
Yaani wewe mama, kama hujafunzwa nyumbani kwenu, tuachie sisi tufanye kazi yetu ya serikali za mtaa. Hii maiti tunaenda kuizika kwanza, wewe utaenda kukaa hapa hapa. Umenielewa? Sisi tunaondoka kwenda kuzika. Baki hapa hapa mpaka tumalize kuzika ndio tuje tukufungue.
Vipi hapa?
Twende tukamsaidia mwanangu, ameenda kumzika. Nisaidie.
Yaani harufu ndio tunakubeba hapo, hiyo harufu sio poa. Yaani hapa mtu ukitoka unanuka.
Hey. Shusha mwili chini. Shusha mwili chini.
Shusha mwili kwa kama wewe nani?
Unajua kama mtu ni hai kabisa.
Hivyo mama una akili kweli?
Ndio maana nazungumza. Nina akili zangu timamu.
Wewe mama una akili wewe. Mtu kashakufa toka wiki mbili zimepita. Harufu zinatoka mtaani hapo, harufu unakuja kusema yuko hai, yuko hai kweli huyu?
Unataka wape wachawi mwanya eh? Wa kummaliza kabisa. Eh? Sogea. Mwenyekiti, nakuruhusu mwenyewe kama mwenyekiti wa mtaa, naomba fungua mwili.
Mimi siwezi kufungua kwa sababu na vijana wangu hapa. Vijana fungueni huu mwili hapa.
Tusibishane. Naomba ufungue mwili. Nimekuchagua wewe ndio naomba fungua mwili. Alifunga nani? Wewe mwenyewe. Naomba fungua mwili. Mmebeba mwenzenu akiwa hai, mkafunika mshuka.
Gucci, ah, Gucci, ah. Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Mwenyekiti, ulivyokuwa mbishi, nilikwambia unataka kuwapa wachawi mwanya ili wamle nyama, mama hata hangaike kuhusu mtoto wake. Mimi nimetokea Morogoro, siwezi nikapanda gari wala pikipiki, na mwanangu alinipigia simu nikaja kumfanyia hili jambo. Ina maana siku nyingine usije ukadharau mtu akikwambia kwamba wiki nzima huo mwili usizikwe, usizikwe, hata ukikaa mwezi ukae. Mimi ndo Bibi Ng'alang'ala kutoka Morogoro. Ukisikia Bibi Ng'alang'ala, hata wewe nikikutokea tatizo nifuate. Bibi Ng'alang'ala nipo kutoka Morogoro. Yeah, oh, eh, eh, ng'ande mwana oh.
Sasa mama, huu ni mgomba tu, mwanangu atakuwa wapi?
Usijali mwanangu, huo ni mgomba ndio, na ndo wachawi ndo alimfanya kama ni binadamu ili wewe uone kama mwanao, ila mwanao yuko nyumbani nyuma ya mlango. Tulia, njoo mwanangu. Pita, usiogope.
Mwanangu.
Simama hapo. Uruhusi kumshika. Yo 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 yo. Hey, unaona uongo wa mwenyekiti? Unaona? Nilikwambia yuko nyuma ya mlango.
Mimi ndo mama Ng'arang'ara, bibi Ng'arang'ara kutoka Morogoro. Mwanangu, umeniamini? Mimi ndo bibi Ng'arang'ara kutoka Morogoro.
Asante sana. Asante mwanangu.
Mama, nasikia njaa.
Hapa cha kufanya kama anakudai kula, usimpe kitu chochote zaidi ya uji tu. Huyu kwa vile alikuwa anapewa makana, inabidi umpikie uji ili utumbo upate kufunguka. Umenielewa? Umenielewa mwanangu? Mtu yoyote anataka kuja kwa bibi Ng'arang'ara, niko Morogoro. Situmii baskeli, situmii pikipiki, situmii gari. Ngwado tunatembea kwa miguu.
Asante sana. Asante.